Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Kwa majina naitwa Adv Joseph Mpalashi. Karibu katika channel yetu ya Fimbo ya Mchungaji TV. Ni channel ambayo inaruka live kutoka katika kanisa la GCC lililoko Mbondole, Ilala, Dar es Salaam. Ungana nami katika huduma hiyo iliyoko Mbondole kwa Bishop Justin John Njawike. Waweza kuungana nasi kwa kusubscribe, kushare au kulike video zote ili kutupata mubashara zaidi. Amen.
Oh, I need you, Jesus. Oh, I praise your name, O Lord. I praise your name, O Lord. Oh, Lord, we need you, Father. Oh, you are so powerful. Oh, Lord, we need you. You are so wonderful, Lord. You are so powerful, Lord. You are so powerful, Lord. Oh, you are so powerful, Jesus. Oh, we praise your name. We need your name. We need your power. Oh, Jesus Christ. Praise your name. We praise your name. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Baba, katika matendo yako. Asante. Tunalibariki jina lako. Tunaliinua jina lako. Asante kwa neema yako. Asante kwa sana wakati huu. Baba, sema na watu wako. Baba, sema na watu wako. Baba, sema na kiongozi. Baba, sema na kanisa lako. Baba, sema na kanisa lako. Baba, achilia roho lako. Baba, achilia roho lako. Baba, achilia matendo yako. Saa hii Bwana, sema na roho yako. Sema na roho yako. Sema na roho yako. Katika roho ya Bwana.
Ni wakati mzuri Bwana anakwenda kusema nasi kupitia neno lake katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya 9 na mstari ule wa 3 mpaka wa 13. Nitaomba msomaji anisomee andiko hilo katika Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 13.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake alikuwa Kishi mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Sauli mzuri. Hakuwako mtu mzuri kuliko yeye za Sauli.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu.
Tangu mabega yake kwenda juu, mrefu kuliko watu wote.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Na punda wa Kishi na baba yake Sauli amepotea,
Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye kupita katikati ya nchi milima milima na Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Saalimu, wala huko hawakuwako.
Hakuwakuta,
Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hakuwapata.
hakuwapata.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyeambatana naye, Haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akafikiria sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu,
Tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu,
naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yeye asemayo hutukia kweli kweli.
ni mtu wa kuheshimiwa. Yeye akisema jambo anatokea kweli kweli.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari za safari yetu tunayoiendea.
Twende huko, labda yeye anaweza kutuambia baada ya safari yetu tunaiendea.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tukimpelekea huyo mtu kitu gani?
Akamwambia mtumishi wake, kitu gani tutapeleka kwake kwa huyo mtumishi?
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Tuna chakula, tuna zawadi, tuna nini sisi?
Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha,
Nina shekeli ya fedha,
nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
nitampa huyo mtu wa Mungu atuambie njia yetu.
Hapa zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aitwa mwonaji.
Alipoenda kuuliza neno kwa Mungu, kusema hivi, twende kwa mwonaji. Zamani nabii aliitwa mwonaji,
Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule uliokuwemo mtu wa Mungu. Hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana watoka kwenda kuteka maji. Wakamwambia, je, mwonaji yupo? Nao wakawajibu wakasema, yuko, tazama, yuko hapa mbele yako.
yupo mbele yako,
Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo anakuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo mahali pa juu.
anakuja mjini. Watu wanadhabihu leo mahali pa juu.
Mkiingia mjini tu, mara mtamuona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibariki dhabihu.
Mkiingia mjini tu mtamuona. Kabla hajakwea kwenda mahali pa juu, mahali pa chakula, maana watu watakula hadi yeye atakapokuja. Maana yeye ndiye anayebariki dhabihu.
Kisha hao watu walioalikwa kula, basi kweni sasa, maana wakati huo ndio mtakapomwona.
Walioalikwa kula wanakula. Amen. Haleluya.
Yeah.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kichwa cha somo letu siku ya leo kinasema mwonaji au nabii wa Bwana. Mwonaji au nabii wa Bwana. Neno mwonaji katika lugha ya Biblia, mwonaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona vitu, anaweza kutazama vitu, anaweza kuona vitu kwa mbali. Kuna watu wataalamu wa kutumia darubini. Kuna watu wataalamu wa kutumia darubini. Wale wanatumia darubini wanaweza kuona bacteria. Baada ya hali walionayo, wanaweza kaona yale mazingira. Kwenye masuala ya afya wamesoma kwenye mambo ya laboratory. Kwa hiyo wana uwezo wa kuona bacteria, vitu ambavyo ni vidogo kuliko sisimizi, wakaona bacteria. Ndio maana utasikia madaktari wanakuambia una malaria 3. Ukisikia una malaria 3, maana yake una bacteria watatu. Kama akikwambia una malaria 6, maana unao bacteria wa malaria 6. Sasa wakikwambia una malaria 30, manake hata kichwa chenyewe wanakupeleka ukiwa umecollapse, unaongea madudu ya ajabu ajabu. Na mara nyingi ikifikia hapo, madaktari wanakuaga uwezo wao umefika mwisho, namna ya kurudisha nomo inakuwaga ni ngumu sana. Sasa Biblia inasema kwa habari ya muonaji, kwa sababu hao ni waonaji wa mwilini, lakini wako waonaji wa rohoni ambao wanaweza kuona mambo ya rohoni, wanaoweza kujua mambo ya rohoni, wanaoweza kupima mambo ya rohoni, wanaweza kutambua mambo ya rohoni kabla haijatokea. Biblia inasema kuna mtu mmoja pale katika taifa la Israeli anaitwa Kishi. Kishi alikuwa ni baba yake na Sauli. Sauli ambaye ndiye alikuwa mfalme kabla mfalme Daudi.
Yeye alikuwa ni mfalme, lakini kabla ya kuwa mfalme, Biblia inasema baba yake alipotelewa na punda. Alipopotelewa na punda wake, akamwambia kijana wangu njoo. Yule kijana wake alikuwa ni kijana mrefu, mwenye mabega makubwa, mwenye urefu kuliko wanadamu wote wa wakati ule. Alikuwa ni kama ni urefu amezidi kawaida. Biblia inasema pia alikuwa ni mzuri wa sura na umbo. Alikuwa ni mtu ambaye anavutia. Biblia inapomzungumzia mtu wa namna hiyo, inamzungumza kwa uhalisia wake, kwamba si tu kwamba alikuwa ni wa kawaida, kwamba alikuwa ni handsome, ni mzuri. Ukimtazama ni mzuri, hata ni mrefu lakini mzuri hata wa umbo. Biblia inasema Sauli akatumwa na baba yake Kishi, nenda kamtafute punda, hatujui punda alikopotelea. Akamwambia chukua mtumishi mmoja ambatana naye. Akamchukua mtumishi mmoja akaambatana naye, akaenda nchi kadha wa kadha akimtafuta punda, hakuonekana. Alipokuwa akiendelea, Biblia inasema akawa amepoteza tumaini kwa sababu punda haonekani. Sauli kwa sababu alikuwa na ufahamu, alikuwa na akili, akasema asije baba akaacha kufikiria habari ya punda, akafikiria sisi, kwa sababu sisi tumekawia kurudi, hebu turudi kwa baba yangu tukamwambie kwamba tujampata punda. Biblia inasema wakati akitaka kuondoka kurudi, yule msaidizi wake akamshauri akamwambia, katika mji huu kuna mtu wa Mungu yupo, twende kwake akatuelekeze juu ya safari yetu, atuelekeze juu ya safari yetu tunaiendea, kwamba ni ya baraka au sio ya baraka, kwamba ina mafanikio au ina mafanikio. Akamwambia twende kwake. Yule mtu alikuwa anaitwa mwonaji, ambaye kama sasa hivi tungelimwita nabii wa Bwana, ambaye anaweza kanena mambo yaliyofichika, ambaye anaweza kafunuliwa mambo yaliyofichika. Sasa wakaenda kwake. Lakini pia Sauli akafikiri namna ya kutoa sadaka, kwamba tutatoa nini, hata chakula tu tulichotembea nacho kimeisha, tumebaki na shekeli kidogo tu, labda tukampe hii shekeli ili kusudi aweze kutamka juu ya mambo yetu yanayotuhusu hata katika safari yetu. Maana yake nini? Maana yake walitaka kwenda na sadaka kwa yule mtumishi wa Mungu ili wapeleke sadaka, halafu waone kitu gani, aone safari yake iko wapi, aone yule punda kama yuko wapi. Biblia inasema wakaenda. Walipokwenda wakakutana na wasichana watatu wametoka kuteka maji. Wale wasichana wakauliza yuko wapi huyu mtu muonaji? Akasema leo yupo mjini, kuna watu wamekusanyika kwa sababu leo ni siku ya kutoa dhabihu na watu hawatakula mpaka yule mtumishi wa Mungu amefika, amebariki ile dhabihu. Kwa hiyo watasubiri pale na watasubiri mpaka mtumishi wa Bwana afike, na akifika atabariki dhabihu, na hawatakula mpaka atakapobariki kile chakula, ndipo wale mpaka watoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wakiendelea wakakutana na yule mtumishi wa Bwana muonaji. Wakakutana na yule mtumishi wa Bwana muonaji ambaye alikuwa anaweza kaona mambo kabla yatokea. Wakapata majibu mahali punda alipokuwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka nizungumze kwa habari ya muonaji, kwamba muonaji ni mtu wa jinsi gani? Muonaji ni mtu ambaye amekuwa connected na Mungu, ni mtu ambaye amejiunganisha na Mungu kwa njia ya wokovu. Ukiokoka, ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamwamini ndani ya moyo wako, ukaacha mambo ya dunia, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, anakufanya kuwa mtakatifu. Halafu anaanza kukufundisha mambo ya rohoni, kwa sababu wewe mambo ya rohoni huyajui.
Kwa sababu wewe unayajua mambo ya mwilini tu. Kwa hiyo yeye anakufundisha mambo ya rohoni, anakufundisha namna ya kuenenda katika roho, anakufundisha namna ya kutembea katika roho, anakufundisha namna ya kutembea katika roho, anakufundisha namna ya kusikia neno la Mungu, anakufundisha namna ya kusikia sauti ya Mungu, anakufundisha namna ya kuomba, anakufundisha namna yoyote ambayo unaweza ukafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hutafanya kazi ya Mungu kwa mazoea yako au kwa mtazamo wako au kwa idea yako. Utafanya kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu muonaji atakapokuwa ndani ya kazi ya Mungu, inawezekana ni mshirika au ni mchungaji au ni mzee wa kanisa, atakuwa na mambo ya rohoni, atakwenda katika mwili, hatatazama katika mwili, hatakwenda katika mwili, hataongea katika mwili. Mambo mengi ataongea ya rohoni, hata maneno yake ya kimwili yanakuwa ni machache, bali mambo ya rohoni yanakuwa na nguvu. Haleluya. Haleluya. Yeye haongei sana mambo ya mwilini, yeye anaongea sana mambo ya rohoni, kwa sababu anapopata mambo ya rohoni ndipo anaongea. Kama sipopata mambo ya rohoni hana neno la kuongea. Unaweza kumkuta yuko kimya kwa sababu hana cha kusema. Nataka nikuambie hata wewe uliyekaa mahali hapa, inawezekana unataka kuwa mtu wa rohoni, lazima ubadilike uwe mtu wa rohoni, lazima utembee rohoni, lazima uende rohoni, lazima uimbe rohoni. Imba kwa roho, imba katika roho, hubiri katika roho, funuliwa katika roho. Kuna mambo mengi yamefichika. Haleluya. Leo nitawaambia siri moja. Nataka niwaambie siri moja, namna ambavyo ukitembea katika mwili utaona mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Ukienda katika mwili utaona mambo yanaendelea katika ulimwengu wa mwili wa roho. Utaona mambo ya mwilini tu, utatazama mambo ya mwilini tu, utaona vitu vya mwilini tu. Kwa hiyo inawezekana macho yako ya roho hayapo, una macho ya mwili tu. Macho ya mwili yatakudanganya, macho ya rohoni ndio yenye nguvu, yanaweza kuona mambo yaliyofichika. Sikiliza siku ya leo, nataka uone mambo yaliyofichika, nataka uone vitu vilivyofichika, nataka uone maadui waliofichika, naona uone maadui yako waliofichika. Inawezekana hujawahi kuwaona, nataka uone, uone, uone. Oh, barikiwa mwanangu, nataka uone, nataka uone, nataka uone. Inawezekana hujaona, uje kukiona maadui, lakini nataka uone mambo yaliyofichika katika mambo ya rohoni. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja mwonaji yuko anaweza kuona vitu vilivyofichika, anaweza kuona mambo yasiyowezekana ambayo huwezi kuona kwa macho ya nyama. Sikiliza, inawezekana unachokiona mbele yako unafikiri ni sahihi. Kuna vitu vilivyofichika katika mambo ya rohoni. Hayo mambo ukiingia rohoni utayaona. Haleluya. Haleluya. Wale ndugu walipoona wamekwama kuona ile punda, wakasema wacha tuende kwa mwonaji. Sikiliza nikwambie, hata leo wewe ufanyike kwa mwonaji. Wewe ufanyike kwa mwonaji. Wengine wakikwama waje kwako, waseme tunakwenda kwa mwonaji, tunakwenda kwa mshirika mwonaji, tunakwenda kwa mshirika mwonaji, tunakwenda kwa MGCC mwonaji. Tunataka tuone watu wakiona mambo ya rohoni, wakiona mambo ya rohoni, wakiona kazi ya Mungu inavyosonga mbele. Haleluya. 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 Inawezekana umekuwa ukiona hapo ulipofikia, ndipo upeo wa macho yako yalipo, lakini yako mambo yaliyofichika, yako mambo makubwa yamefichika, ziko baraka kubwa zimefichika, upo utajiri uliofichika, hujauona bado. Leo uone, leo uone kwa jina la Yesu, uone. Haleluya. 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 Inawezekana unafanya biashara uoni, unakwenda kama kipofu uoni, unafikiri uko sahihi, unafikiri umeweka duka mahali sahihi, ni kipofu uoni. Inawezekana umekodisha frame mahali sahihi, ni kipofu uoni. Unafikiri uko kwenye ndoa sahihi, ni kipofu uoni. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unaweza kuona ukashangaa. Ukifunuliwa ukiona utashangaa, utashangaa. Iko neema, iko baraka, yako mafanikio, iko kibali kilichofichika. Hicho kitu ya leo upokee kwa jina la Yesu. Upokee kwa jina la Yesu. Upokee kwa jina la Yesu. Unafikiri una kibali, umejidanganya kwa sababu unaenda kwa kimwili. Sikiliza, ingia rohoni uone. Kipo kibali kikubwa mbele yako. Yako mafanikio makubwa mbele yako. Iko neema kubwa mbele yako. Ziko baraka kubwa mbele yako. Hivi unavyoviona ni kama vile macho hujaona. Ziko baraka ambazo hujaziona bado. Unatakiwa uone. Ubarikiwe mwanangu. Oh, iko neema kubwa.
Haleluya. Mwonaji ni mtu muhimu sana. Biblia inasema mwenye mheshimiwa, sio mtu wa kawaida, sio mtu anayeonekana kama wa kawaida, hata kama mtamuona kawaida, lakini akiingia kwenye mambo ya rohoni ni mheshimiwa. Haleluya. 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 Sikiliza, inawezekana umekaa na mwonaji hujui. Inawezekana umekaa na mwonaji hujui. Inawezekana unaishi na mwonaji hujui. Inawezekana unaishi na mwonaji hujui. Hata hapa kanisani inawezekana umekaa na mwonaji lakini ni kipofu hujui. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana hujui. Haleluya. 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 Mwonaji amebeba siri za Mungu. Mwonaji amebeba siri za Mungu. Amebeba siri za ufalme wa Mungu. Amebeba siri za baraka. Amebeba siri ya utajiri. Amebeba siri ya huduma. Amebeba siri ya maono. Amebeba siri ya mafanikio. Sikiliza, mwonaji anaona kila kitu. Inawezekana tembea uoni, yeye anaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pokea nguvu ya Mungu, uwe mwonaji kwa jina la Yesu. Uwe mwonaji. Mwonaji maana yake nabii wa Bwana. Haleluya. Ukiwa mwonaji, watu watakuja kutafuta kama mwonaji. Wanataka kusikia maneno kama mwonaji. Ukikuta watu wanakuja kwa mchungaji, kwa mwinjilisti, kwa askofu, maanake wanakuja kwa mwonaji. Wanataka waone mambo yao yanavyokwenda. Kama njia zake hazieleweki, anataka aone namna gani inaweza kumwelekeza azieleweke. Kama kuna namna yote, ndio maana anaweza akakufunulia vitu vya rohoni, akakwambia una kifungo cha aina hii, wanatakiwa ufunguliwe, wanatakiwa uombewe, wanatakiwa uwekwe, ubatizwe, wanatakiwa uombewe, utapike vitu ulivyo navyo. Haleluya. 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 Sasa wewe kwa sababu huoni umeridhika, hata maisha unayoishi sio ya kwako, lakini umeridhika. Unaishi maisha ambayo kama vile wengine, lakini umeridhika. Ni kwa sababu hutaki kwenda kwa waonaji wakaona mambo yanavyokwenda. Na kuna wengine wamepoteza, kama yule mzee kisha alipopoteza punda, wengine wamepoteza maisha, wengine wamepoteza maono, wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza kibali, wengine wamepoteza mafanikio, wengine wamepoteza maisha yao, wengine wamepoteza ndoa, lakini hawajaenda kwa mwonaji kumwambia mwonaji, unaona nini? Tunataka Bwana tusaidie tuone, tunataka tutembee katika maono, tunataka tuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mahali ulipo unaona huoni sawa sawa. Huoni sawa sawa. Lakini Roho Mtakatifu anataka kuonyesha. Roho Mtakatifu anataka kuonyesha. Roho Mtakatifu anataka kuonyesha. Kuna watu wanaweza kupata mchumba, akafikiri kwamba amepata mchumba, kumbe amepata kiini macho. Kwa nini? Kwa sababu amepata kiini macho, kwa sababu anafikiri kwa macho yake na anaona kwa macho yake, lakini ukiingia rohoni kumbe ni kiini macho. Na kuna wengine wamepata chumba sahihi kabisa, lakini anaweza kafikiri sio sahihi kwa sababu anaona kwa macho. Akiingia rohoni, Mungu anaweza kumuonyesha kwamba ndiye sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wana maono. Inawezekana anafikiri maono alionayo ni sahihi, kumbe hajaingia rohoni, Mungu akamuonyesha vitu alivyo navyo vilivyofichika. Akiona vitu vilivyofichika anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezaje kujua kwamba sio sahihi? Kwa sababu kama umechumbiwa, wewe ni binti umechumbiwa au ni kijana umechumbia, lazima katika uchumba kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea, kuna mawazo yanaendelea, kuna maneno yanaendelea, kuna upendo unaendelea. Kuna fika katikati, Roho Mungu anakuambia huu uchumba sio. Kama unaona katika roho. Kama unaona katika mwili unaweza kuona vitu vya kawaida tu. Lakini kama unaenda katika roho, unaona kabisa connection haipo. Kama hii ndoa haitakuwa ndoa. Unaona connection haipo. Lakini kama connection ipo, utashangaa maisha yote ya siku zote yanakuwa sawasawa na watu watakatifu ambao hajai kuona kosa kwa mtu yoyote. Kama malaika vile. Yaani unamwona huyu ni malaika, Na mwenzake anamuona mwenzake malaika. Wachumba hawa wakiwa malaika kwa malaika, wakaenda mpaka uchumba wao ukafika mwisho. Nataka nikuambie mwisho wake wanafunga ndoa na ndoa yao inakuwa na amani sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayeona kosa la mwenzake. Lakini ukiona kwenye uchumba tu wanaweza kuonana makosa, makosa, wanatoana makosa, ujue hapo kuna walakini. Haleluya. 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 Ukishaona mchumba wa kiume anaanza kumuongoza na kumdhibiti binti kana kwamba ameshamuoa, ujue tayari tatizo hapo, ujue hamna huko mbele, hamna kitu hapo. Au binti anaanza kumdhibiti mchumba wake kiume kana kwamba ndio tayari ameshaolewa, tayari ameshabeba mamlaka, ujue tayari huo uchumba una walakini. Ukiingia rohoni unaona ni sifuri. Haleluya. Haleluya. Wewe hujaolewa unamuuliza umerudi saa ngapi nyumbani na kuhusu nini? Wewe hujaoa unamuuliza mke wako, mchumba wako amerudi saa ngapi nyumbani na kuhusu nini? Si usubiri siku ya ndoa. Haleluya. Haleluya. Inawezekana unaona maluelue tu, huo ni uchumba, huo ni ndoa mbele. Unaona vini macho vini macho tu, unaona makorokoro tu, unaona majongo jongo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kila wakati unapiga kelele, kila wakati unalalamika, mpaka unaweza kumtukana mchumba kwenye simu. Sasa unataka kuolewa naye kweli? Unamtukana na kumtukana, unatukana, ataolewa naye? Atakuwa mme huyo? Atakuwa mke huyo? Inawezekana unaona maruerue tu. Ndio maana watu wengi wanatumia lugha nimevurugwa. Umevurugwa na nini? Wewe mtu wa Mungu unavurugwaje? Ina maana uendi rohoni, unatembea mwilini. Haleluya. Haleluya. Hapa wengi wako kimya kwa sababu ndio mambo yao hayo. Wamevurugwa. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo anayaona ambayo hayo mambo hayana utukufu. Kuna mambo anayaona ambayo hayo mambo hayaeleweki. Haleluya. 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 Na watu wengi waendi rohoni, wanaenda mwilini. Ndio maana hayo mambo ni ya mwilini. Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa rohoni. Anaweza kachelewa kurudi, lakini amechelewa kwenye foleni Tazara. Haleluya. Haleluya. Amechelewa kurudi, amechelewa kwenye foleni Buguruni. Sasa wewe umekazana na mambo yako sababu unaona hivyo vitu, hayo majongo jongo yako, hayo maluelue yako. Haleluya. Hivyo ni vitu vya watu wa dunia, sio watu wa maoni, sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaona katika roho, hawahangaiki na mambo ya mwili, wako rohoni. Haleluya. Haleluya. Unajua watu wa rohoni wahangaiki kwa sababu wana uwezo kumuuliza Mungu. Wanamuuliza Mungu, Baba, katika jina la Yesu, nasikia mke wangu amechelewa kurudi. Baba, katika jina la Yesu nifunulie mke wangu yuko wapi. Nasikia yule kwenye daladala. Wanafikiri majongo jongo wakati yuko kwenye daladala mnatembea. Na wengine wana shida, simu haipatikani, simu haipokelewi. Akipiga simu haipokelewi, majongo jongo yanaweza kuingia kwenye simu. Haleluya. Kwa sababu ndio anayaona. Yaani uwezo wake kufikiri umefika pale. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu yuko mwilini na anaona majongo jongo tu. Anaona makorokoro tu. Yeye haonagi mema. Ukishaona hivyo huyu mtu, kiulizo mara saba. Usienende katika mwili. Mwili utakudanganya, macho mwili yatakudanganya, mawazo yatakudanganya. Haleluya. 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 Unawezekana unamuona mwenzako kama anarudi nyuma, kumbe anakwenda mbele. Kuna watu wanamuona mwenzako kama anarudi nyuma, kumbe anatembea na kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo anavyoona macho yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali, wewe unaona nini leo? Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye mafanikio yako? Kwa wengine kwenye mafanikio naona umaskini maskini tu. Kwa nini ndicho anachokifikiri? Haleluya. Huwezi kujua Mungu anaweza kubadilisha leo tajiri akawa maskini na maskini akawa tajiri. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wengine wamepewa utajiri wametumia vibaya. Ila wewe hujakutana tu na maono sahihi. Nataka nikwambie, kukutana na maono yako sahihi, unafanikiwa, unatoka, unatoka hata kama walikudharau. Nataka nikwambie watakuheshimu. Haleluya. Haleluya. Nataka mtu mmoja ambaye alikuwa anadharauliwa sana, leo Mungu amuinue awe tajiri ili watu wamheshimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu ambaye anajua amebeba maono ya Bwana, anatembea katika roho mpaka afikie maono yake, mpaka afikie ndoto yake.
Amen.
Kama ni unyenyekevu, mpaka afikie ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unajua muonaji walipokwenda kina Sauli, muonaji akawaeleza yule punda amewekwa wapi, waende watamkuta wapi. Na mimi nataka nikwambie, hujaja tu. Yuko Roho amekuongoza kuja hapa. Yuko Roho amekuongoza kuja hapa. Hujajileta mwenyewe. Hujajileta mwenyewe. Hujaletwa na mwinjilisti, hujaletwa na mchungaji, hujaletwa na askofu, umeletwa na Roho wa Bwana ili upone, upate matokeo ya mafanikio yako.
Amen.
Kuna baraka zimefichika miaka mingi, Bwana anataka kuzifichua. Kuna mafanikio yalifichwa miaka mingi, Mungu anataka kukupa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabadilisha leo maono uliyokuwa unaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa uone mafanikio kwa jina la Yesu. Sasa uone baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa uone kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sasa uone mafanikio kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa uone maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine hapa inawezekana unakula na maadui zako hujui. Inawezekana unaongea na maadui zako hujui. Kwa matokeo wakati mwingine unawapa taarifa maadui zako hujui. Kuna watu wanatoa taarifa kwa maadui zao, namna ya mafanikio yake, namna ya maisha yake, namna ya vitu vyake. Anatoa taarifa kwa anampa adui yake.
Amen.
Ina maana kama unampa adui siku moja anakumaliza kirahisi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umebeba maono ya Mungu, kaa na siri yako ya mafanikio. Na kama unataka kumjulisha mtu, mueleze mtu ambaye unaona yuko rohoni, kwa sababu atakuombea ili ufikie maono.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna watu waliwahi kueleza habari zao, mambo yakagoma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliwahi kueleza. Nasikia Bwana, unajua nimewahi kuhudhuria, alikuwepo hapa bibi yetu, ningemshuhudia kitu. Kuna binti nilikuwa namuombea aolewe. Kuna binti nilikuwa namuombea aolewe. Sasa wakati namuombea aolewe, Bwana akamtokea, akachumbiwa na familia, sema familia ya mheshimiwa mstaafu JK.
Familia.
Yaani katika mkoa huo, ila wale ni Wakristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye harusi hiyo hata mheshimiwa JK alikuwepo. Yule binti akawa amepata hiyo neema, akachumbiwa, akaenda, akatolewa mahali sio milioni 10. Haleluya. Sasa alipotolewa mahali milioni 10, harusi ikafungwa. Lakini kabla ya harusi kufungwa, mama yule akawa anawashirikisha wapendwa wenzake, mwanangu bwana ameingia kwenye familia kubwa, ameingia kwenye familia kubwa. Akasema familia gani hiyo? Kumbe anataka kutafuta kabinti kalembo sana ili wakapeleke pale kachomekeze. Bahati nzuri. Sema bahati nzuri.
Bahati nzuri.
Hawakujua ni wapi. Wakijua ni wapi, wanakutangulia kuingia kabla yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nasema unaona nini? Harusi ikafanyika, yule binti Mpaka sasa hivi ninavyosema yuko anaishi Finland. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kutoka katika maisha ya kawaida sana ambayo unayajua mimi, anaishi Finland. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija anakuja kusalimia, anarudi Finland. Wanafanya kazi Finland, wamehamishiwa Finland. Sasa inawezekana pia wewe unaona mbondole mbondole tu. Inawezekana unaona mbondole mbondole tu. Kile ukizunguka mbondole mbondole tu. Kile ukipita mbondole mbondole tu. Mungu akufumbue macho ya roho uone kwa jina la Yesu. Mungu akufumbue macho uone kwa jina la Yesu. Uone mambo yaliyofichika ya baraka. Unajua ukiwa unaona hapa hapa tunaweza unaona mazingira jinsi yalivyo. Lakini Mungu anataka kuonyesha mafanikio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanatamani kufanikiwa. Lakini Mungu anataka, Mungu anakutaka. Mungu anakutaka umtumikie ili akuonyeshe njia ya kwenda.
Amen.
Umtumikie ili akuonyeshe njia ya kwenda. Mtumikie ili Mungu akuonyeshe njia ya kwenda. Muonaji katika kumtumikia Mungu utakutana na muonaji. Muonaji atakuelekeza, tembea katika njia hii utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasema inawezekana huoni kitu, unaona maruerue tu. Lakini nataka nikwambie, tembea katika njia ya Mungu uone mafanikio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuwa na ndoto, ndoto zao ziliishia njiani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaona mafanikio, baadaye yakabadilika, wakaanza kuona kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akuonyeshe ili uweze kuchukua ujasiri wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana macho yako hayawezi kuona mbunge katikati yetu, lakini muonaji anaweza kuona mbunge hapa, kwamba anaweza katokea mbunge hapa. Haleluya. Haleluya. Inawezekana wengine hawezi kuona, ndio mbunge wengine fikiri hata kupiga kampeni, hajui kupiga kampeni, hawezi kuteuliwa. Haleluya. Wengine wanajikatia tamaa hata kama mwanamke ni rais, rais wa Tanzania ni mwanamke, amejikatia tamaa, hata niona saa ngapi? Kwa sababu wewe sio mtu wa rohoni.
Amen.
Tembea rohoni uone.
Amen.
Tembea rohoni uone. Kuna watu wamekuwa wakuu wa wilaya hawakutegemea kuwa wakuu wa wilaya. Kuna watu wamekuwa wakuu wa mikoa hawakutegemea kuwa wakuu wa mikoa. Kuna watu wamekuwa mawaziri hata hawakuwahi kuota ndoto ya waziri. Na wengine wamekuwa viongozi wakubwa serikalini hawajawahi kuota hiyo ndoto. Lakini walikuwa na ujasiri. Sembuse wewe mtu wa Mungu, sembuse wewe mtu wa rohoni, sembuse wewe muonaji. Unajua kwa nini watu hawaoni? Kwa sababu ya makorokoro. Makorokoro yakiwa mengi huwezi kuona kitu. Ukijichanganya changanya huwezi kuona kitu. Ukichanganya mambo ya mwilini na ya rohoni huwezi kuona kitu. Ni sawa sawa na TV inayoonyesha chenga. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jamani, hakuna mtu anayependa kukaa kwenye TV inayoonyesha chenga chenga. Anataka ile ambayo iko clear. Hasa maono haya yapo clear. Yako sawa.
Amen.
Yanaona mpaka ndani.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.